Yes, bana, nafasi ya kikosi cha Simba kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara hii leo ipo mikononi mwao wakati timu hiyo itakapokabiliana na KMC kwenye uwanja wa KMC Complex uliopo Mwenge, Dar es Salaam majira ya saa 10 za jioni. Hadi kufika leo zimepita takriban siku 56 tangu Simba kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu mara baada ya kuanza ligi vizuri kwa ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Tabora United kisha 4-0 dhidi ya Fountain Gate, na mara baada ya hapo Simba ililazimika kucheza mechi mbili za Kombe la Shirikisho Afrika ambapo ilidondosha ama iliiondosha Al Ahli Tripoli ya Libya na kufuzu makundi. Kitendo cha kucheza mechi za kimataifa huku ligi ikiendelea ndicho kilichowatoa kileleni. Kwa hiyo siku takriban 56 zimepita Simba tangu mara ya mwisho kuongoza ligi kuu ya kandanda ya hapa nyumbani Tanzania, na siku ya hivi leo wanaweza kufanya hivyo ama kurejea tena kwenye uongozi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara kama watapata ushindi. Kumbuka Simba wako nafasi ya pili kwenye msimamo wako nafasi ya tatu kwenye msimamo wakiwa na alama 22, alama moja nyuma ya aliyeko nafasi ya pili Singida Black Stars, lakini pia alama mbili nyuma ya anayeongoza ligi kwa maana ya kikosi cha wananchi Young Africans ambao wana alama 24. Yanga amecheza michezo 9, Simba nao pia amecheza michezo 9, na siku ya leo Simba wanakwenda kucheza mchezo wao wa 10, na kama wanapata ushindi basi watafikisha alama 25 na kurejea tena kwenye uongozi wa ligi mara baada ya kupita takriban siku 56 kikosi cha mnyama Simba Lunyas kikiwa akipo katika uongozi wa msimamo wa ligi kuu ya hapa nyumbani Tanzania. Rekodi zinaonyesha mara ya mwisho Simba kukaa kileleni ni Septemba 11 mwaka huu, na leo ina nafasi ya kurejea endapo ikipata ushindi utakaoifanya kufikisha pointi 25, moja zaidi ya Yanga, na ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili kutokana na kila timu kuhitaji ushindi ili kujiweka kwenye mazingira mazuri kunako msimamo wa ligi hiyo. Ukiwatazama Kino Boys KMC kwenye msimamo mpaka hivi sasa bado hawapo kwenye nafasi mbaya wala nafasi nzuri sana, nafasi ya sita, michezo 10 alama 14, na kama wanashinda leo wanaweza kusogea hadi nafasi ya tano, inategemeana na uwiano wa magoli, lakini wakishinda kwa ushindi finyu chini ya magoli, utofauti wa magoli matano, basi watasalia nafasi hiyo ya sita wakiwa na alama takriban 17. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, ni VOT Media. Unaona nafasi ya Simba kurejea kwenye uongozi wa ligi ama mambo yatakaa vipi? Weka comment chini ili tuweze kwenda sawa bin sawia. Asante, wakati mwema.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, T-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.